Mambo ni vipi mtu wangu, mambo ni aje? Acha leo kwanza tuanze kupeana udaku fulani hivi ambao umetokea siku ya leo katika show ya msanii mkubwa sana hapa Tanzania kwa jina wanamuita au maarufu kama Tembo, yani Harmonize. Sasa Harmonize ameanzisha place yake ambayo ikiwa kama ya mahusiano ambayo inafanyika leo hii, na katika hiyo place yake akatokea Bwana Juma Lokole ambaye ameshikilia bango lililoandika Kajala hataki shobo. Naam, sasa hilo bango limepelekea mtafaruku mkubwa sana baina ya Juma Lokole na mwanafamilia au tunaweza tukasema familia ya Harmonize ambayo wanamuita kama Stan Bakora. Yaani pia Stan Bakora wana uhusiano mkubwa sana na bwana Harmonize. Sasa bwana Juma Lokole kufika na bango lake akuishia tu katika uwanja, akafika mpaka mbele na bango lake lililoandikwa Kajala hataki shobo. Naam, hiyo situation ikapelekea mtafaruko mkubwa baina ya Stan Bakora na huyu mwandishi wa habari anayeitwa Juma Lokole, na ikampelekea Stan Bakora kumshushia kipigo kikali bwana Juma Lokole. Naam, sasa kipigo hakikuishia hapo tu. DC wa Insta naye hakubaki nyuma, naye akamfuata Stan Bakora, mbali na kugombelezea, naye akamshushia kipigo pia vile vile bwana Juma Lokole. Naam, sasa sababu ambayo inaelezewa kuwa sababu ya kumshushia kipigo Juma Lokole, Juma Lokole yeye amesema ametumwa na familia ya Kajala. Yaani yeye amesema kuwa ni msemaji mkuu wa familia ya Kajala na amekuja hapo badala ya kuona kuwa kwenye bango la Harmonize Place imewekwa picha ya Kajala, ili hali Kajala na Harmonize sasa hawana mahusiano. Yeye analalamika picha imefuata nini katika bango hilo, maana bango hilo pia kuna picha ya Kajala. Pia Juma Lokole amesema Kajala kwa sasa yupo kwenye mahusiano na mtu ambaye ni mfanyabiashara. Sasa wanavyomuweka katika mabango itapelekea yeye Kajala kuonekana kama bado yuko na Harmonize. Sasa ndiyo maana Juma Lokole akaenda na bango lake yeye kubwa tu lililoandikwa Kajala hataki shobo. Naam, sasa kwenda kwake huko kukampelekea bwana Juma Lokole kushushiwa kipigo na Stan Bakora. Stan Bakora yeye amemshushia kipigo Juma Lokole baada ya kuona kama Juma Lokole amekuja kuharibu sherehe ya ndugu yao. Naam, sasa DC wa Insta naye anaona kama Juma Lokole amekuja kuharibu sherehe ya ndugu yao. Je, maoni yako ni nini? Juma Lokole uko sahihi kufika katika place ya mtu na kuja na bango ambalo limeandikwa Kajala hataki shobo? Yaani Juma Lokole yeye kama msemaji wa familia kama jinsi alivyojitambulisha, je, yuko sahihi kufika pale kama msemaji na hilo bango lake au yeye ameenda pale kwa ajili ya ugomvi? Naam, maoni yako ni ya umuhimu, maoni yako ni ya msingi. Hebu tuandikie maoni yako ili basi nasi tushare idea. Naam, kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi bila kusahau kusubscribe channel yetu.